Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, ni matumaini yangu u mzima na buheri wa afya, ikiwa ni tarehe 29 ya mwezi wa pili tukiwa tunamaliza mwezi salama. Basi karibu ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu kunako Sport Leo. Kikubwa tu ni kuhakikisha una subscribe na kuungana na sisi kiroho safi kabisa kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara leo kati ya Yanga dhidi ya Alliance. Mchezo huu utakuwa hapo unapigwa majira ya saa 1 kamili jioni, ambapo rekodi zinaonyesha kwamba Alliance iliyopanda daraja msimu 2018 2019 hajaweza kuambulia pointi mbele ya Yanga na ilianza kukutana na balaa la Heritier Makambo na kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye alitimuliwa na kikosi hichi cha Young Africans na kumwajiri kocha wa Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Alliance iliyoko chini ya kocha mkuu Felix Minziro haitaweza kukutana na Yanga inayoandamwa na matokeo ya sare kwenye mechi zake nne za ligi kuu alizoweza kucheza. Kwenye mechi tatu ambazo wamekutana na Yanga, Yanga imeweza kuifunga klabu hii ya Alliance mabao 6 na imeweza kufungwa mabao mawili na Alliance, ambapo kwenye mchezo wa msimu huu wa Novemba 29 Yanga iliweza kuibuka kidedea kwa kufunga Alliance mabao 2-1. Hivyo leo Alliance watakuwa na kazi ya kulipiza kisasi. Matokeo yao yalikuwa namna hii, ambapo Oktoba 2018 mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Taifa, Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Alliance, wakati Machi 2, 2019 Alliance waliweza kufungwa goli 1-0, mchezo ulipigwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Lakini wakati huo huo mabingwa watetezi klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku ya kesho ambapo itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2020 watakuwa uwanja wa Taifa kumenyana na KMC, mchezo wa ligi kuu bara ikiwa na kumbukumbu ya kuweza kushinda mabao 2-0, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Uhuru kwenye mchezo wa kwanza msimu huu. Simba iliyoko chini ya kocha mkuu Sven Vandenbroeck imetoka kushinda mchezo wa kombe la shirikisho na kutinga hatua ya robo finali. Itaweza kukutana na KMC yenye hasira za kufungashiwa virago na Kagera Sugar kwenye mchezo wa kombe la shirikisho kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck ameweza kusema kuwa amekiandaa kikosi chake kwa utulivu ili kuona kinashinda mbele ya KMC ili kupata pointi tatu muhimu. Tumetoka kushinda mchezo wetu wa kombe la shirikisho mbele ya Stand United. Macho yetu kwa sasa ni kwenye mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya KMC. Imani yangu tutapata matokeo chanya yatakayotupa pointi tatu muhimu. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya wekundu Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck. Lakini uongozi wa Yanga umesema kuwa umejipanga kusepa na pointi tatu leo mbele ya Alliance kwenye mchezo wa ligi kuu bara utakaochezwa katika uwanja wa Taifa. Afisa habari wa klabu hiyo ya Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa kikosi kipo tayari na wachezaji wana morali kubwa ya kusaka ushindi kwa siku ya leo, ambapo nikimnukuu alisema, tumekuwa tukiambiwa wanyonge kutokana na matukio ambayo tumekuwa tukiyapata, hilo hatukujali kwa kuwa ubora wetu tunautambua na hatubahatishi, tupo. Baada ya kumalizana na Gwambina, sasa kazi inayofuata itakuwa dhidi ya Alliance. Tupo tayari kuona tunapata ushindi. Kikubwa tunachohitaji pointi tatu, mashabiki watupe support. Hayo ni maneno ya Hassan Bumbuli akiwa naomba mashabiki waweze kuwapa support ili kuhakikisha wanaendelea kuibuka kidedea, ambapo mchezo wa mwisho dhidi ya mchezo wao dhidi ya Gwambina FC ambao ulikuwa ni mchezo wa Azam Sports Federation Cup, Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini mabingwa watetezi hapa nawazungumzia Simba wamecheza mechi 7 za ligi kuu bara na wameambulia kichapo mechi moja mbele ya JKT Tanzania, mchezo ambao ulichezwa uwanja Uhuru Februari 7, na bao pekee la ushindi liliweza kufungwa na Adam Adam kwa kichwa mbele ya beki Kisiki Pasco Wawa. Simba ilikuwa inasaka pointi 21, imeambulia Simba ilikuwa inasaka pointi 21, imeambulia pointi 18 na tatu zimeyuka jumla jumla. Kwa upande wa mabao ya kufunga, Simba imefunga mabao 12 huku ikikubali kufungwa mabao 3. Simba mchezo dhidi ya Coastal Union waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, mchezo ambao ulipigwa Februari 1, wakati Simba dhidi ya Polisi Tanzania, Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Simba dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao ulimalizika kwa JKT Tanzania kuibuka na ushindi wa goli 1-0, wakati mchezo mwingine ni ule dhidi ya Mtibwa Sugar na Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Februari 11 walienda kwa Lipuli na waliweza kupata hapo pointi 3 mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0, na mchezo uliofuata ni ule dhidi ya Kagera Sugar na Simba alipata pointi 3 kwa kuweza kuwafunga Kagera Sugar goli 1-0. Simba dhidi ya Biashara United, mchezo ambao ulipigwa tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2020, Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1, huku nahodha John Bocco Adebayo akiwa kinara wa kufunga kwa mwezi wa Februari, ambapo ametupia mabao 3 na ameweza kutoa pasi moja ya goli. Lakini kwa wanajangwani, kocha mkuu wa Yanga ndani ya mwezi Februari ameweza kukiongoza kikosi chake kucheza michezo 7 za ligi kuu bara, na kwenye pointi 21 alizokuwa na Saka ameweza kujikusanyia jumla ya pointi 13 na kuziyeyusha pointi 8. Hajapoteza mchezo hata mmoja ndani ya mwezi Februari. Ameshuhudia jumla mabao 6 wachezaji wake wakifunga, huku wakishuhudia wao wakiokota nyavuni mabao 3. Matokeo yao yapo namna hii: Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, Yanga aliweza kupata ushindi wa goli 1-0, na mchezo uliofuata ni ule dhidi ya Lipuli na Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Wakaja kukutana na Ruvu Shooting wakaweza kuwafunga goli 1-0. Mchezo dhidi ya Mbeya City, gundu lilianzia pala sare ambapo waliweza kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1, na mchezo uliofuata ni ule dhidi ya Tanzania Prisons ambapo mchezo huo ulimalizikia suluhu ya kutofungana, ambapo mara baada ya kumalizana na Prisons walielekea pale mkoani Kilimanjaro na walikutana na Polisi Tanzania na mchezo huo ulishia kwa sare ya kufungana goli 1-1. Mara baada ya sare hiyo ya goli 1-1, safari ilielekea pale uwanja wa Mkwakwani Tanga, na Yanga waliweza kushikwa mbavu mara baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare ya 0-0, mchezo ambao ulipigwa Februari 23 mwezi wa pili mwaka 2020. Safari hiko leo ambayo ikiwa ni tarehe 29 ya mwezi wa pili mwaka 2020, wakiwa wanamfunga mwezi na Alliance FC, mchezo ambao utakuwa unapigwa pale uwanja wa Taifa majira ya saa 1. Je, unaona nani ataibuka ushindi kwa siku ya leo? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia ndani ya channel hii, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha unanisikiliza. Pia umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Lakini kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.